Na urefu wa futi 7 na inchi 5. Kwa hiyo mapokeo yao, kuna wengine ambao wananichukulia kwa kuniogopa na kuna wengine ambao wanafurahi the way mimi nilivyo, maybe wanahitaji kupiga picha, kupiga story na mimi. Familia yangu ni familia ya watoto 7 katika baba yangu na mama yangu, ila mimi ni mtoto wa pili katika familia ya watoto 7 na peke yangu ndo nimebahatika kuwa hivi. Nikiwa na umri wa miaka 13 ndo niligundua naanza kukua, maana kaka zangu, marafiki zangu ambao walikuwa ni wakubwa zaidi yangu, nilikuwa nakuwa kwa uwezo wa ajabu, ikafikia hatua nikawa nawapita wao kwa kimo. Na changamoto zilikuwa nyingi nikiwa mdogo. Kwanza nikiwa katika shule ambayo nilikuwa nasoma primary darasa la kwanza mpaka la saba, nikiwa katika mazingira ya shule nilikuwa na umbo ambalo ni kubwa sana tofauti na watoto wengine. Kwa hiyo kipindi hiko nilikuwa ni mtoto ambaye nilikuwa sina confidence. Kwa hiyo asilimia kubwa ya watoto wenzangu walikuwa wananionea kutokana na umbo langu, wengine wananitania, lakini kwa sababu ilikuwa ni utoto, ni changamoto ambazo nilizivumilia japo zilikuwa zinaniumiza, lakini kadri zinavyozidi enda kukua na kuwa na kuwa, changamoto zinakuwa nyingi zaidi, kwa sababu nimetoka nikiwa mdogo, nimemaliza la saba, nimetoka nimeingia sekondari, changamoto bado ni kubwa. Usafiri inakuwa ni changamoto sana kwa upande wangu. Yeah, especially kila kitu, usafiri, mavazi, viatu, yeah, inakuwa ni changamoto kubwa sana ambayo mimi inanilazimu niagize nje ya nchi. Kiatu navaa size namba 18. T-shirt navaa X2 XXL. Suruali kiuno 44. Kupitia kimo changu, cha kwanza kabisa nimebahatika kupata elimu, maana elimu yangu nimesoma kupitia kimo changu, kupitia mpira wa basketball. Vile vile kupitia urefu wangu nimefahamika pia, najulikana sehemu mbalimbali kwa Dar es Salaam na Tanzania, hata East Africa. Kupitia pia urefu wangu nimeweza kupata maadili tofauti tofauti na ambayo bado nakuwa nayahitaji zaidi. Sasa hivi ni brand ambassador kwenye kampuni ya simu. Njia yangu kubwa ya usafiri mwanzo ilikuwa ni daladala, lakini daladala ni changamoto sana. Hata sasa hivi natumia ila ni mara moja moja. Sasa hivi natumia Uber. Uber huwa natumia Uber, boda boda. Sijaoa, lakini matarajio ya kuwa na mchumba hapo baadaye yapo. Girlfriend nishawahi kuwa naye. Ila ni mfupi, ananifikia kiunoni. Mimi napenda tu mwanamke mzuri mwenye tabia njema na awe pia na hofu na Mungu. Ni mambo tu ya kibinadamu ambayo yalitokea. Nisingependa kuyaelezea hapa, lakini kwa upande wangu ni makubwa ambayo ni disappointment mimi ikapelekea tukaamua kukaa pembeni. Maumbile yangu wanayapenda sana. Akitokea mdada ambaye mimi nakuwa naye kwenye mahusiano, kwanza kabisa ni lazima akubaliane na changamoto ambazo mimi nakutana nazo kwenye maisha yangu ya kila siku, kwa sababu mimi changamoto ninazokutana nazo ni nyingi sana. Changamoto za kwenye mahusiano zipo, changamoto za mtaani zipo, changamoto za watu kunifuata huku na huku zipo. Kwa hiyo kama mimi ambavyo nimezizoea, inabidi na yeye akubaliane nazo hivyo hivyo. Julius ni mpole, Julius ni mcheshi, Julius ni mtu wa watu, ni mtu ambaye hana makuu. Jina langu la utani nafahamika kama The Giant Julius. Ambao wananikimbia ni wengi, ni kila yaani ni wengi, siwezi kuwahesabu, ila kwa ambao walishapoteza fahamu ni kama wanne. Nakutana nao mtu anapoteza fahamu, yeah. Kwa sababu tu ya mshtuko wao, unakutana na mtu hivi hajawahi kukuona anadondoka. Mimi napenda ugali samaki, ugali dagaa, ila samaki aliyekaangwa, dagaa zilizokaangwa. Napenda pia na wali maharage. Breakfast yangu mimi huwa ni supu na chapati. Chapati na nakala 5 mpaka 6, nategemea na mfuko wangu ukoje. Mimi ndoto zangu bado ziko pale pale. Mimi ni mchezaji wa basketball, natamani kufika mbali kuiwakilisha nchi yangu sehemu tofauti tofauti. Na licha ya basketball pia napenda kuwa kocha kwa ajili ya kufundisha vijana wadogo zangu kama hivi. Vile vile ndoto nyingine, napenda siku moja nije kuwa miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa Tanzania na nje ya nchi. Ukiachana basketball, mimi niko kwenye upande wa uigizaji, ni mwigizaji wa action movie, ni mwigizaji pia wa drama, comedy pia nafanya. Kwa hiyo hata sasa hivi unaponiona mwezi ujao tunaandaa series ambayo itatoka muda si mrefu, mpaka kufika mwezi wa 10 itakuwa tumeshamaliza kushuti.
Sasa unajua kama leo imekuja kuwa kitu kama surprise hivi kwangu, nimeona Giant, kiukweli nimestaajabika sana. Mimi nachoona kwa serikali, nachoshauri wathamini vipaji, kutokana kama ukimwangalia urefu wanao, bodi anayo, umeona? Na kama ana uwezo pia unaweza ukamsupport ukampeleka hata NBA Marekani.